Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Leo Instagram mambo yamekuwa moto baada ya Zari the Boss Lady kumtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 1989. Leo Diamond Platnumz anatimiza miaka 29. Sasa Zari the Boss Lady amemtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz kwa maneno ambayo watu wengi wamebaki midomo wazi. Amepost picha ambayo inamuonesha Tiffah pamoja na Nillan, na pale chini kwenye caption Zari the Boss Lady ameandika maneno yafuatayo. Amesema happy birthday mwenye vikima vyake. Okay, na Hot Chamber TV tukaingia moja kwa moja kwenye dictionary au kamusi ya Kiswahili kuangalia maana ya kima ni nini. Kima ni mnyama mdogo jamii ya nyani, mkubwa kuliko tumbili na mwenye rangi ya kijivu mwili mzima. Kima na rangi ya kijivu mwili mzima. Kima ni jamii ya nyani. Basi Zari the Boss Lady amesema happy birthday mwenye vikima vyake. Hilo ni fumbo ambalo Zari the Boss Lady ametumia hapo. Kama unakumbuka vizuri siku za nyuma Diamond Platnumz alimuita kwamba Zari ni kima, na leo Zari the Boss Lady amesema happy birthday mwenye vikima vyake. Yaani Zari kima mkubwa na vitoto vile ni vikima vidogo. Tiffah pamoja na Nillan ni vikima vidogo. Hiyo ndo maana ambayo tumeelewa siku ya leo kwa nini Zari amesema happy birthday mwenye vikima vyake. Okay, na Hot Chamber TV hatukuishia hapo. Tukaanza kusoma comments mbalimbali ambazo zimepatikana chini ya hiyo post ya Zari the Boss Lady. Zari ana followers milioni 4 na laki 4. Sasa tuone comments zinasemaje. Okay, na comment namba 1 inasema nikikumbuka Diamond alitegesha saa 6 usiku akaandika caption ndefu, Zari ndo unajibu hivi kweli? Waliozaliwa Septemba ni vivuruge. Na hii hapa comment nyingine inasema sasa kama hutu tutoto ni tukima, minsi mama baba bibi ni vima, na kima akiposti minsi wanaosoma nao ni kima. Hiyo ni comment ya mtu mwingine hapa. Huyu hapa anasema kama umeangalia huu mwandiko na jina mara kadhaa pitia hapa. Yaani nimecheka Mama T, kweli wewe ni pasua kichwa. Na huyu hapa anasema sijawahi kucomment kwenye peji yako, naomba leo ni comment. Ha ha ha, umejua kunichekesha Zari, safi sana. Kumbe haujasahau kama alikuita kima, bora na yeye umfundishe kama ni vizuri. Na hii comment nyingine inasema na Hamisa aandike happy birthday mwenye side kids wake. Na huyu mwingine anasema Mama T nini lakini usitufanyie hivyo please. Na huyu mwingine anasema baba wa vikima naye ni kima, sitaki kuamini kama ndiye umekusudia kuandika hivi. Okay, na hii hapa inasema kima huzaa na kima, fulu makima. Nyingine inasema Zari una nini lakini utaki hata kuweka picha ya Chibu kwa peji yako jamani, kwa nini? Na hii hapa anasema safi, mbona dawa ya moto ni moto, aone hilo neno ni zuri au la. Okay, tuendelee kusoma comments mbalimbali. Na hii comment inasema lakini mnacheka sio mazuri, hawa watoto sio wakuita kima, wamekukosea nini hao Zari? Mungu anakuona na hao malaika wake, kuwaita hivyo sio vizuri. Na huyu hapa anasema si mtu huita watoto wake my monkeys, sasa what the big deal akiwaita kima. Huyu hapa mwingine anasema hakuna siku umenichekesha kama leo. Happy birthday to my sperm and I. Kweli Instagram over and other social media is over. Na huyu mwingine amesema Mama T mimi sitaki bana. Na huyu hapa anasema is it right to call you baby schema? Don't be a rude girl. Kwa lugha ya Kiswahili amesema je, ni sahihi kukuita mama vikima? Usiwe mwanamke jeuri. Okay, na hii hapa inasema nimecheka mpaka bao limetoka. Hiyo ni comment ya pili kwa mwisho, tunaenda na comments nyingine hapa. Hii hapa inasema nimeangalia mara mbili mbili, nilijua ni fan page na kupenda bure Zari the Boss Lady. Okay, na comment ya kumalizia kabisa inasema we Zari, kwa nini unaita damu yetu kima jamani? Ukija Bongo tutakuchapa. Hizo ni comment mbalimbali ambazo zimepatikana baada ya Zari kusema happy birthday mwenye vikima vyake, akimwishi Diamond Platnumz heri ya siku ya kuzaliwa. Asante sana, utatupia hapo chini comment unaonaje Zari aliposema hivyo. Mimi ni Hansi David HD, endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.